Hello, habari Tanzania. Linus M. Patrick hapa wa Kids Generation. Ngoja nikwambie kitu kimoja kwenye haya maisha. Unaona jinsi ulivyokuwa, yaani ulivyotoka utotoni, ulivyosoma shule, ulivyokuwa na hapa ulipo ni kwa sababu ya malezi na makuzi uliyopata kwa wazazi. Yaani vyote unavyovifanya, ulivyo, tabia zako, unavyozungumza, unavyoishi na watu, ni malezi na makuzi uliyopata kutoka kwa wazazi wako au jamii yako. Kwa hiyo mzazi na mlezi unavyozungumza na wewe hapa, jitahidi mtoto wako au unaishi naye au jamaa yako, mtunze na umlee katika misingi ya malezi mazuri na makuzi mazuri, ili aje aishi vizuri na jamii, asije kuwa mzigo jamani. Yaani yote haki za watoto sijui nini, vyote hivyo viko kwenye msingi wa malezi na makuzi. Wazazi msikupe majukumu, muwe walezi wazuri na muwatengenezee mazingira watoto wakuwa katika wawe salama. Mtoto asije akawa mwizi, akawa jambazi. Kauli hizi naona kuwa na misimamo. Mabinti ya siku hizi hawana misimamo. Yaani mabinti akiguswa sasa hivi, hey! Misimamo na kujitambua. Kwa hiyo malezi na makuzi ndio msingi wa mtu kuja kuwa mtu fulani. Mimi hapa nililelewa vizuri na wazazi, vizuri kabisa. Mpaka muda huu nina msingi, nina misimamo na najua natakiwa kufanya nini. Jamani, kuna watu wale wa Valentine Day mpaka leo zawadi hazikutoka, wengine simu hazipatikani tena. Malezi na makuzi.